Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Karima Story ameweza bwana kutia neno kuhusiana na issue nzima ya Hamisa Mobetto kukerwa na vitu vinavyoendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusu yeye Hamisa Mobetto kunafikiwa na rafiki yake wa karibu Rushaynah, ambako Hamisa ameweza kusema kwamba samahanini sana, lakini mie sio jalala lenu kwamba kila mkiwa na takataka muje mnitupie. Samahanini sana, lakini mie sio jalala lenu jamani, kwamba kila siku mkiwa na takataka muje mnitupie. Anasema naombeni tu mniache, nimechoka sana, yani nimechoka haswa, najionea tabu tupu kila siku kuandamwa mie, sijui niliwakosea wapi waja Hamisa mimi. Sasa Karima Story bwana amechukua ujumbe na kuupost na kusema wai, lakini natamani hata kulia. Naombeni Mungu kwamba naombeni mumuache huyu mwanamke aenjoy ndoa yake. Hajawahi kumsema mtu hata siku moja. Wai kila siku mnamwandama yeye tu. Huyo ni Karima Story. Anasema kwamba naombeni mumuache huyu mwanamke aenjoy ndoa yake jamani. Wai kila siku mnamsema yeye tu. Wakati yeye hata siku moja hajawahi kumsema mtu. Unaona bwana. Sasa baada ya Karima Story kuwa amesema hivyo kwa sasa kwamba da, ila marafiki jamani, na kwenye reception kutwa kujifanya kusogeza gauni la Hamisa, kumbe ana raki moyoni. Yakasema pia kwamba kwani yeye ndo wa kwanza kusemwa au hajawahi kusemwa? Yeye hajawahi kumsema mtu, atulie tu, ni sehemu ya maisha. Kila nachotype nafuta na jifeel kulia tu. Ifike pahala jamani, wanawake tumalize tofauti zetu. Anasema kwamba tunaumizana sana isee. Anasema kwamba wana muonea wivu kaolewa, au walijua hataolewa. Tanzania mna roho mbaya sana, hampendani hata kidogo. Kuliko mumwache mwenzenu afurahie maisha yake ya ndoa. Ndo kabisa mnamtia stress kila kukicha. Sio vizuri jamani.